Kuna mtu anafaa kufukuza ODM, tunaona Raila. Raila hata wahi sema kitu mbaya. Raila hata sahi atoke tu pale na gari zake, anakuja hapa kwa bunge. Venye tu tuko hapa hivi, si tuko na amani, hatujawahi anza kupigana. Raila akifika tu pale, utaona tu mimi mwenyewe naanza tu kupiga mosi wana wa ngumi, na hajawahi nikosea. Munapigana, munapigana, Raila anakuja hapa na aongee, akishatoka mnaanza kujiuliza, Mosi nilikuwa nakupigia nini? Hiyo ndio Raila Amolo Odinga, hiyo ni juogi. Akikuja tu utapiga hata bibi. Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sos, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa, mpaka ile siku ya Raila mwenyewe ataniambia ya kwamba sasa tumekula ya kutosha, tutoke kwa Ruto. Hiyo ndio siku mimi naweza toka. Lakini mtu mwingine aniambia ati Sifuna, WHO IS SIFUNA? My friend, sisi tumekufia ODM. Na sisi wafuasi wa Raila sisi ni werevu kama watoto wa paka. Na tunasoma Raila na science. Raila usingoje aongee. Raila ako na science na watu wa hiyo chama ndio wanajua Raila. Sisi hata Sifuna seme nini, hatuwezi toka kwa Ruto. Raila Amolo Odinga ako na sign na wafuasi wake. Kama we ni real diehard wa Raila Amolo Odinga, ndio utajua sign ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hata anaweza kuja hapa, hata ongea kitu mbaya, na utaona tu watu wanapigwa na hajaongea kitu mbaya. Inamaanisha watu wake wanasomaga signs kwake. Kuna vitu Raila huwa anafanya kiscience. Raila anaweza guza mapua hivi na aguze kichwa hivi. Hiyo nasema mtu apigwe awekwe chini. Kama wewe si mtu wa ODM, kama wewe si mtu wa ODM, hiyo huwezi understand. Raila anaweza guza mapua hivi na uona anapanguza macho hivi na afanya haya haya. Hiyo Raila anakuambia huyu William Samoei Ruto kesho watu wanaamuka wanaenda maandamano asubuhi. Kama wewe si real supporter utajua aje? Na ndio kwa maana waambia ODM ni juogi ile ya Wajaluo, ile ya kupiga ngoma ya kitundu, ile yenye inashika mtu mpaka mtu anasema vitu ajui. Hiyo ndio ODM. Mtu mwenye hana hiyo juogi hawezi elewa ODM inasema nini. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Sifuna, umejua tumewaweka sana na mnaleta madharau. Mimi nataka niwaambie hii Kenya kuna chama ingine mzuri kama ODM. ODM niko na ukweli, imefanya mpaka hapa nini? Hapa Nairobi. Nataka niambie hao Waluhya wenye wanasema ati ODM ni Wajaluo. Nataka niwaambie kitu moja. Hapa Nairobi County hapa, Waluhya wako na viti ngapi hapa? Na Wajaluo wako na viti ngapi hapa Nairobi?
Hapo.
Ndio mjue ODM haina ukabila. Na hii UDA mulidanganywa nayo 2022.
Erokamano.
Mkaambiwa ati mtupe 70% wape 30%.
Abi koro kabiro.
Waluhya wangapi wamepita na UDA Kenya mzima?
Abiro gotieno, abiro gotieno.
Iko hata moja? Na ODM wamepita nao wengi. Kwa hivyo ODM ndio chama yenye iko sawa.
Abiro gotieno, abiro gotieno jatelo.
Kwa hivyo kuna Mluhya mwenye anaweza hamishwa hapo.
Achopo dala mawuok.
Hata Tim Wanyonyi ametoroka chama ya baba yake ya nyumbani, Ford Kenya, amekuja tu kwa ODM. Na ametoroka chama yao yenye nyumbani, amekuja kwa ODM. Kwa hivyo chama ya ODM ndio chama. Na wewe kama huwezi elewa signs za Raila Amolo Odinga, wewe nyamaza, usikuje kutupanga. Kwa hivyo sisi ndio wafuasi wa ODM na sisi ndio tunajua ODM inataka nini na Raila anataka aje. Kama kuna mtu anafaa kupigwa, tunaona Raila. Kama kuna mtu anafaa kufukuza ODM, tunaona Raila. Raila hata wewe sema kitu mbaya. Raila hata sahi atoke tu pale na gari zake, anakuja hapa kwa bunge. Venye tu tuko hapa hivi, si tuko na amani, hatujawahi anza kupigana. Raila akifika tu pale, utaona tu mimi mwenyewe naanza tu kupiga mosi wana wa ngumi, na hajawahi nikosea. Munapigana, munapigana, Raila anakuja hapa na aongee, akishatoka mnaanza kujiuliza, Mosi nilikuwa nakupigia nini? Hiyo ndio Raila Amolo Odinga, hiyo ni juogi. Akikuja tu utapiga hata bibi yako, utaanza kuambia tu bibi yako pole, nilikupigia nini, kama Raila shaenda. Hiyo ndio Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mtu asikuje hapa kutupredictia Raila Amolo Odinga ati Sifuna anatupredictia Raila Amolo Odinga. My friend, Sifuna hata hajawahi kula tear gas tangu aingie kwa ODM. Sifuna amepigwa wapi na tear gas? Hakuna mahali Sifuna amepigwa. Kwa hivyo sisi kama wana ODM tunajua mahali tunaelekea. Mada inataka kuongelea ni mada yenye nani alirudishwa kazi. Langat alirudishwa kazi. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hata ulichelewa. Langat ungerudisha kazi mapema. Kwa sababu wakati ulitoa Langat kazi, wakati Langat ali step aside, Kuna vitu zilifanyika Kenya mbaya. Kuna kabila ilitoka hapa juu. Kuna kabila imetoka hapa juu, wanajiita Gen Z na wamefunga Wagithomo kwa kichwa. Wamefunga hii inaitwa ngwaje? Wamefunga hiyo Wakorino. Wamekuja hapa Tao. Oya, oya. Hii kabila walikuja hapa Tao, wanasema ati yao ni Gen Z. Na ndio kwa maana naambia William Samoei Ruto, ulichelewa kuleta Lagat. Ungemleta kitambo. Hii one lege sasa Wajaluo wote wangekuwa na kazi. Umejua tangu William Samoei Ruto aseme ati watu wapige one lege, au hiyo kabila ilirudi, ilikimbia ikarudi kwao. So Wajaluo sisi tukakosa kazi. Kwa sababu sisi tulikuwa tushaunda wheelchair mingi tukijua kazi inakuja. Ruto akatangaza one lege, Wakikuyu wote wakatoroka wakarudi kwao. Sasa wamesema ati wanaenda maandamano kwa TikTok. Na mimi nataka kuambia Lagat, William Samoei Ruto, kesho toka. Danganya Wakikuyu ya kwamba maandamano kama ni peaceful demonstration, muende na kuna mwenye anawapiga. Tena watoke. Lagat wapige mguu mguu, Wajaluo wapate kazi. Hii ndio kabila ambayo inatusumbua hii Kenya. Na ndio kwa maana mimi nimesema, mimi kama Mjaluo.
Kiara la kia. Ongea.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya. Hii Kenya kuna kabila mbili ambaye isipoungana hakuna kabila hapo. Mjaluo si kama si Mluya, si Mjaluo. Na Mluya pia bila Mjaluo si Mluya. Hata hizi viti zenye watu tunapata hapa Nairobi, tunapata juu Mjaluo anaungana na Mluya. Lakini sasa tunaona Waluya wanaleta ujeuri hapa Nairobi. Tunaanza kuona mumeanza kuleta ujeuri hapa Nairobi. Na mjue hapa Nairobi mtapangwa. Kuna huyu mkiongozi wenu mwenye alitoka Uganda.
Karakoro wapi ile?
Miyomoso.